Imba na Mungu Online TV, we are here for God.
Rehema kwa kila mmoja mmoja, ukaturehemu na kututakasa, e Bwana, katika siku ya leo. Je, umekusudia nini katika mioyo yetu? Kaseme nasi, e Bwana, nasi watoto wako tuko tayari kusikia. Naomba Mungu ukanitumie kwa utukufu wako, ukavunje na kusambaratisha kila falme za giza zilizosimama mbele kwa ajili ya watu hawa. Mungu wape neema ya kutubu na kutengeneza njia zao. Najikabidhi mikononi mwako, nitumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Naomi Gideon, mtumishi wa Bwana, niko Kahama Shulu katika kanisa FPCT Uamsho, namtumikia Mungu mahali pale. Karibu katika maneno ya Bwana. Mungu ametupa neema katika siku njema ya leo, tena tuonane mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na muda ulivyoenda, nitaenda moja kwa moja katika neno la Mungu ambayo amenipatia siku njema ya leo. Angalia kitabu cha Ezekieli sura ya 14 mstari wa 2. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, watu hawa wametoa vinyago vyao na kuvitia mioyoni mwao, nao wameweka kwazo la uovu wao mbele ya nyuso zao. Je, ni laiki yangu niulizwe na wao katika neno lolote? Basi asema nao, uwaambie Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atwae vinyago vyake na kuvitia mioyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa na wingi wa sanamu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu anasema hapo, ili ni wakamate nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao. Kwa sababu hiyo waambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, rudini ninyi mkageuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuze nyuso zenu zisielekee machukizo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu anasema na mioyo yetu katika siku ya leo. Ndani ya moyo wako mama, baba, kijana, umeweka nini? Ndani ya nafsi zetu tumejaza nini? Maana inaonekana kwamba watu hao waliweka miungu ndani ya mioyo yao. Mungu akasema nitawajibu sawasawa na miungu iliyo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mioyo yetu mpendwa, tuweke neno la Mungu. Ndani ya mioyo yetu mpendwa, tujaze vitu ambavyo Mungu anataka. Tuweke sheria ya Bwana, tuweke neno la Mungu ambalo ni taa, ambalo ni kila kitu katika safari tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje hapa? Ili niwakemee nyumba ya Israeli kwa mioyo yao wenyewe, kwa sababu wamefarakana nami kwa vinyago vyao. Anakwambiaje hapo B, mstari wa 6 pale, rudini ninyi mgeuke na kuviacha vinyago vyenu, mkageuze mioyo zenu zisielekee wageni, zisielekee machukizo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji Mungu katika safari tulio nayo. Tunamhitaji Mungu katika mioyo yetu. Mungu anatamani tujaze ndani ya mioyo yetu neno lake, tujaze ndani ya mioyo yetu sheria zake. Ndio maana alimwambia Joshua, usiende kushoto wala kulia, utende sawasawa na neno langu. Yaani kiasi kwamba asigeuke wala kukengeuka. Aliambiwa atende sawasawa na sheria ambayo amemwamuru Musa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana uliokoka lakini baadaye ukakengeuka, ukarudi nyuma. Mungu anasema na wewe, ndani ya moyo wako umejaza nini? Ndani ya moyo wako umeweka kitu gani? Yamkini umeweka makwazo, umeweka chuki, umeweka kutokusamehe, umeumizwa sawa. Lakini kanuni ya Mungu anasema nini? Anasema samehe, ili naye akusamehe makosa yako. Bwana Yesu na atuhurumie sana. Ndani ya mioyo yetu tumejaza nini? Ndani ya nafsi zetu tumeweka nini? Yamkini ni kweli mtumishi, lakini ndani mwako bado umeweka uchungu. Maana tunapita katika ulimwengu huu tumevaa mwili. Unapokosewa kumbuka kusamehe, maana Mungu alisema tusiposamehe, Yesu alisema tusiposamehe sisi kama sisi, na yeye hata tusamehe makosa yetu. Bwana Yesu na atuhurumie sana. Neno hili na liwe msaada kwetu. Tunaendelea hapo chini.
Roho yangu, nafsi yangu,
Mstari wa 7. Kwa maana kila mtu wa nyumba ya Israeli au mgeni wakao katika Israeli ajitengaye nami na kuvitoa vinyago Yake na kuviweka mioyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake. Kisha nimwendee nabii na kuniuliza neno kwa ajili ya nafsi yake, mimi Bwana sitamjibu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata kama ukiweka mataka, ndio maana tunaomba Mungu lakini Mungu hatumuoni. Tunaomba Mungu, tunajitaabisha, tunatoa, lakini hatujui kwamba kutakasa mioyo yetu. Tunafanyaje? Katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 anasema basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Kumbe utakapoungama dhambi zako ndipo utapata neema machoni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Methali 28 mstari wa 13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Kumbe mlango wa kumwendea Mungu ni pale tunapoungama dhambi. Mlango wa kumwendea Mungu ni pale tunapotubu na kuziacha dhambi zetu, kwamba Mungu anisamehe kwa uovu huu, nilikuwa jambazi, nimetubu leo. Na Mungu kwa kweli, Mungu wa rehema anakusamehe, anakufutia kabisa makosa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaomba Mungu hatuoni nguvu ya Mungu? Kwa nini tunaomba hatuoni uwepo wa Mungu katikati yetu? Ni kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumeweka mambo mengi, tumeweka mambo ya dunia, tumeweka hofu, tumejazwa kila kitu ya mambo yasiyofaa. Na Mungu akiangalia anakuona nafasi haipo. Bwana Yesu na atuhurumie sana. Anatamani ndani ya mioyo yetu tujae neno la Mungu. Daudi anasema ndani ya moyo wangu nimeliweka neno, nisije nikakutenda dhambi. Ndani ya moyo wako umeweka nini mama? Kama ukiweka kutokusamehe, usitegemee kumwona Mungu, utapata madonda, utapata shida za kila aina. Lakini ukisamehe, kanuni ya Mungu ni hii. Maana huwezi kanuni ya kutoa, huwezi kuweka katika kanuni ya kugawanya. Lazima usamehe, ndipo na wewe Mungu akusamehe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, yeye ni kimbilio letu na ni ngome yetu. Hakuna jambo ambalo asiloliweza yeye. Tunapojinyenyekeza mbele za Bwana, hakuna namna ya kumwendea Mungu pasipo toba. Hakuna namna ya kumwendea Mungu akakusikiliza wewe pasipo toba ya aina yoyote ile. Ndio maana alisema njoni kwangu msumbukao na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu na atuhurumie sana. Unaenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba ili uende kusikia. Hapa anasema mioyoni mwao wameweka nini? Vinyago. Ndani ya mioyo yetu tumejaa nini? Vitu ambavyo visivyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji Mungu katika kila eneo, hata katika ni mtumishi, ni mchungaji, ni kiongozi, ni mwenyewe tu mshirika. Hakikisha ndani ya moyo wako umejaza neno. Hakikisha ndani ya moyo wako umejaa neno la Mungu, ili neno hilo litakupa neema ya kuvuka kila mahali pagumu na kila sehemu ambapo umezama, lakini kwa neno la Mungu utapata neema ya kuvuka na utakuwa mshindi. Bwana Yesu na atuhurumie sana. Tunamhitaji Mungu wapendwa, ndani ya mioyo yetu tujae neema, tujae neno. Hata kama unapotembea uwe una mazungumzo yako na Mungu wako, unakuwa na wimbo hata wa kuimba pambio ndani ya wimbo wa kuabudu. Bwana Yesu na atuhurumie. Unapojaa nyimbo za dunia, unapoimba nyimbo mbalimbali ambazo hazimpi Mungu utukufu, hapo yaani usitegemee kama nguvu ya Mungu itakuwa juu yako. Bwana Yesu anatusaidie sana. Mungu anauliza ndani ya mioyo yetu tumeweka nini? Kwa nini Mungu unaomba unafunga huoni matokeo? Ni sasa umelima eka 10 unavuna gunia 5, bado ni hasara. Tunajitabisha, lakini Mungu anauliza kwa sababu tumejaza mioyo yetu ni nani mambo yasiyofaa, na yeye hatutauona uso wake. Bwana Yesu na atuhurumie sana. Ndio maana tukaomba tukafanyaje, lakini shida ni sisi wenyewe wanadamu. Mungu, Adamu alipokosana na Mungu pale alipokengeuka, alipoambia usile, yeye akananili akala tunda na akapata anguko mpaka leo. Kwa hiyo neno la Mungu halipingiki. Tunapoambiwa tuache dhambi, lakini tunafanya yaliyo maombi za Mungu, Mungu anaachilia ghadhabu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya mioyo yetu tumejaza nini? Jaa neno la Mungu, jaa upendo wa Mungu, jaa, achilia, usamehe bure, maana kisasi sio juu yako, kisasi ni juu ya Bwana. Hata juu ya Yusufu tumejifunza pale katika kitabu cha Mwanzo. Yusufu alijaribiwa na watu wa karibu sana, kiasi kwamba ni ndugu, lakini Mungu aliruhusu jambo hilo lifanyike ili ndoto yake ipate kutimia. Kuna mengi tutapitia kwa sababu ya huduma, tutapitia kwa sababu ya kile Tu Mungu moyoni, maana watu wakubwa wa ndugu zako wa karibu ndio wanaomtesa. Wengine wanasema tumuue tu mtu huyu, wengine wanasema hapana, tuze. Unaona, watu wa karibu, unaweza ukajaribiwa na mtu wa karibu na unaweza ukasukwasukwa na mtu wa karibu. Wewe usife moyo, hebu simama na Mungu na Mungu asimama upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko tumaini katika safari ya kwenda mbinguni, liko tumaini katika safari ya kumwamini Mungu, maana Mungu ni kila kitu. Yeye ni chanzo cha uhai wetu, yeye ni chanzo cha kila kitu. Unataka nguvu ya Mungu, chanzo chake ni toba. Unapotubu ndipo Mungu anaruhusu tena mahusiano yako mazuri mbele na wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yusufu mbele ya safari ameuzwa akapelekwa katika utumwa, lakini bado Mungu hakumwacha. Ndipo napokuambia yamkini unapitia katika magumu, lakini ni kwa sababu ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Lakini nakuuliza leo, ndani ya moyo wako umejaza nini? Kama umejaza kushindwa, tegemea kushindwa. Kama umejaza ushindi, tegemea Mungu atakuvusha na atakushindia na atakuvusha na atakupigania. Hakuna jambo gumu machoni pa Bwana asiloliweza. Bwana Yesu na asifiwe sana. Liko tumaini machoni pa Bwana. Methali 28 anasemaje hapa? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kama umefarakana Mungu kwa namna yote ile, naomba utubu. Hakuna namna ya kumwendea Mungu pasipo toba. Hakuna namna ya kumwendea Mungu pasipo toba. Kumbe namna ya kumwendea Mungu ni toba peke yake. Uwe mtu wa kutubu. Unapoamka usimwambie Mungu nisamehe hata kwa mawazo yangu, hata kwa njia zangu, hajakupendezesha wewe, ili upate mahusiano yako mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumwendee Bwana kwa njia ya kutubu. Hakuna njia nyingine. Ndio maana kazi ya Yesu kuja pale msalabani ili sisi kutupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana. Anasema iko njia ionekanayo machoni kwa mtu ya kwamba ni njia nzuri sana, lakini mwisho wake ni mauti. Mbele yako kuna nini? Bwana Yesu na atuhurumie. Yamkini njia zako ni mbaya kabisa, lakini unajifariji kwamba hapa hakuna mtu anayeniona. Kumbuka jicho la Bwana linaona kila sehemu na linajua kwamba kila mmoja mmoja anajua njia zake. Kama ni mtumishi, geuka ukamrudie Bwana Mungu wako, kwa kuwa anajua njia zote. Hakuna jambo ambalo Mungu linaloweza kumshinda chini ya jua. Wote anafahamu kinachoendelea. Unayetumika katika njia ya kweli anajua, unayetumika katika njia isiyo ya kweli anajua, na unayepotosha watu pia Mungu anajua kwamba huyu hanihubiri mimi bali anapotosha watu, huyu hanitaji mimi bali ananena maneno yake. Kwa hiyo kila mmoja atambue iko njia ionekanayo machoni kwa mtu ya kwamba ni njia sawa, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kuna njia gani mbele yako? Mungu na atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Methali 14 mstari wa 12 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unajiona kabisa njia ni nzuri, unaimba sawa lakini ni mzinzi, unaimba sawa lakini mchawi, ni unaimba sawa lakini njia zako sio nzuri, unajiuza. Uko ndani ya kanisa lakini umejifunika kama kondoo vile. Mungu anakuona. Hebu rudi machoni kwa Bwana. Mungu aziakiu tulikotoka katika kitabu cha Ezekieli kwamba atakulipa sawa sawa na kile ulichokijaza ndani yako. Kama njia zako si nzuri, hebu sikiliza, hakuna dawa nyingine, hakuna fedha itakayoweza kukununua, hakuna gari inaweza kukununua, hakuna dhahabu inaweza kukamtolea kwamba dhahabu hii ilitakase. Hapana, Biblia inasema siku za mwisho dhahabu zao na fedha zao hazitawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mali wala fedha wala nini hakitakusaidia chochote. Kumbe damu ya Yesu ndiyo ya thamani. Anasema iko njia ionekanayo machoni kwa mtu kumbe ni sawa, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mpendwa kijana, mama, baba, mtumishi mwenzangu, je, machoni kwa Bwana unaonekanaje? Kama unajua umeyakoroga, hakuna namna, rudi miguuni kwa Mungu. Mungu ni Mungu wa rehema, atakusamehe na atakuinua na atakutegemeza tena, na utasimama katika kweli ya Mungu. Maana anasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule atakayeziungama na kuziacha atapata rehema. Na maana utapata rehema machoni kwa Bwana. Haijalishi ni miaka Sana. Kwa hiyo iko njia inayoonekana machoni kwa mwanadamu kwamba ni njia nzuri kabisa, lakini mwisho wake ni mauti. Hebu rudini wanadamu, rudi kabisa. Bwana anatuhurumia, Bwana anatulilia. Right, ungeona Yesu anavyosema kwamba wangelijua watu hao ninavyowatamani. Anatutamani tuende mbinguni, anatutamani kwamba siku moja tukae na yeye katika ufalme wake, siku moja tule nini? Tule karamu ya mwana kondoo pamoja na yeye. Lakini namna ambavyo tulivyo tunaona kama ni maigizo sana. Lakini sikiliza mpendwa, kama wakati wa Nuhu, kama wakati wa Sodoma ilipoteketeza na kuangamia, wale watu walikuwa wanaona kama ni kama mazoea fulani, lakini maji yalipoanza kushuka yakawaangamiza wote, ndipo walipojua kumbe Mungu alichokuwa akisema ndani ya mtumishi kilikuwa ni sawa. Lakini wakati wanakumbuka hawana namna, wanaita Nuhu, Nuhu tufungulie. Nuhu anasema sijafunga mimi. Oh, utaita, utatamani kutubu, haitawezekana tena. Utatamani kutengeneza njia zako kwamba nilikuwa mtumishi lakini nilikuwa natumikia miungu, nilikuwa napotosha watu, lakini muda wa kutubu haupo. Nini? Muda umekwisha, mlango umefungwa. Nuhu alisema sijafunga mlango mimi, aliyefunga ni Mungu. Oh, Mungu natuhurumie sana. Oh, Mungu natuhurumie sana. Ni nani atakayeshinda ghadhabu ya Mungu? Ni nani atakayesimama mbele ya ghadhabu ya Mungu? Hayupo mwanadamu, hayupo mwanadamu atakayesimama mbele yake, maana yeye ni simba wa kabila la Yuda. Oh, utavuna ulichokipanda. Kama umepanda mahindi, utavuna mahindi. Kama umepanda uharibifu, utavuna mauti. Kama umepanda uzima, utavuna uzima wa milele. Bwana Yesu na asifiwe sana. Acha uone kama tumechanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Alisema nendeni ulimwenguni kule mkawahubirie watu wote, sio mmoja. Tunawahubiria watu wote kwa njia yote ile. Ndio maana Mungu ameachilia uamsho kila kona tunahubiri. Ni Mungu anaandaa kanisa, anaandaa wateule wa Bwana ili sasa ajitwalie kwamba wale watakaosikia, wale watakaogeuka, hao hao Mungu atawabeba. Haleluya. Oh, rikarabosanda rabosika. Baba yangu Mungu wangu, achilia nguvu kwa ajili ya watumishi ili wasiwepo mtu wa kusema sikusikia, asiwepo mtu wa kusema jamani, mimi nilikuwa naishi sikusikia neno la Mungu. Watu wote wasikie na masikio yao wafahamu, mwenye masikio na asikie na mwenye macho yaone. Lakini iko siku ambayo utatamani kwamba mimba yako ingeharibika au ungekufa ingali bado mdogo, maana ni siku hatari sana, inawaka kama tanuri la moto. Haleluya. Oh, Mungu natusaidie sana wanadamu. Kiburi cha mwanadamu ni uzima tu, lakini angelijua kwamba wewe ni kama mshumaa mbele za Mungu. Mshumaa ndio utakazimika. Mshumaa uko hivi, hata mtoto mdogo anaweza kupuliza tu ukazimika. Ndivyo ulivyo. Pumzi ya Mungu iko mikononi mwako. Pumzi yako iko mikononi mwa Mungu. Wakati usiojua na wakati unaojua, unaweza yamkini saa 2 usifikie au saa 8 usifikie au saa 10 usifikie. Unalinga nini wewe mwanadamu? Ni heri ukajiweka tayari machoni kwa Bwana. Kumbuka Israeli walipokuwa wametoka katika Misri, wamekombolewa na damu ya Yesu, wamekombolewa vizuri, lakini hawakufika Kanaani wote. Hawakufika. Kwa nini hawakufika? Waliondoka vizuri, wamefika sehemu wakakengeuka, wakawa hawamwamini Mungu, wakawa wana mioyo migumu, wanaamini sekunde sekunde hawamwamini Mungu. Mungu anasema watu hawa nitawachukulia mpaka lini? Ndivyo Mungu anavyokuangalia leo. Leo unaimba lakini mzinzi, leo unaimba lakini mchawi. Oh, acha njia zako mbaya, maana Mungu hazihakiwi. Unachokipanda utakivuna. Unachokipanda utakivuna. Hakuna atakayevuna mumunya na katika panda mahindi, utavuna hayo hayo unayopanda, na mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna kitu kingine. Watu hao wamekombolewa vizuri, Mungu akafurahi, amewatoa kwa nguvu kabisa, waondoke waende katika nchi ya Kanaani, amewakomboa vizuri. Wamefika njiani wakakengeuka, wamejaa hofu, hawamwamini tena Mungu, wamejaa hofu na mihangaiko ndani ya mioyo kwamba tutakufa tu, ni heri ungetuacha kule kule. Ndivyo mioyo yetu ilivyojaa, kwamba ni heri jinyonge, ni heri ninywe sumu. Oh, habari njema ni hii, unakunywa sumu lakini mwisho wako ni jehanamu. Hakuna mbingu ya watu wa design hiyo, hakuna mbingu ya watu wa kujinyonga, hakuna mbingu ya watu wachawi, hakuna mbingu ya watu wazini, kuna mbingu ya watakatifu peke yake. Oh, rikaraboshandarabosika. Baba yangu tunakuitamani sana sana. Oh, Mungu wangu, Baba yangu wa mbinguni, Mungu anaona vitu vingi sana duniani, vitu vingi, mambo mengi ambayo yanaenda kinyume na mapenzi yake, lakini nikwambie, jehanamu iliandaliwa kwa ajili ya mmoja tu, Shetani na malaika zake. Lakini kwa sababu ya ushupavu wetu wa shingo na masikio hayasikii, ndio maana wataenda wengi. Na nilikwambia, niliona watu wengi wanaingia jehanamu, ni wengi, hawana idadi, wakubwa kwa wadogo, wa moto ule unatisha kama nini, hata kama akiuona mchawi na lazima ataokoka. Kwa nini? Moto ambao ni wa ajabu sana. Oh mpendwa, wewe unashupaza shingo, shupaza vizuri sana, maana wenyewe mara nyingi mwisho wake shingo inafanyaje? Inakatika. Acha ikatike, ikose dawa. Oh Mungu na utuhurumie sana. Tunamhitaji Mungu katika maisha yetu, tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Wewe na wokovu, cheza vizuri sana. Leo kwa Yesu, leo kwa Shetani. Ni heri utoke kabisa ukajiuze vizuri na uende jehanamu vizuri. Leo uliyeokoka okoka sawa sawa, sio leo kwa Yesu, kesho kwa Shetani. Chagueni moja tu. Yesu alisema ikiwa ni Mungu mwabuduni, ikiwa ni miungu sasa muiabudu miungu sawa sawa, lakini mimi na nyumba yangu nitamwabudu Mungu aliye hai. Orishakarabosika. Chagua leo ya kwamba kama ni Mungu na mwabudu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama ni Shetani, jitoa sasa, ili ukienda uwe kama yule tajiri, uvae kwa nasa, ule kwa nasa, uvae mambo yote kwa nasa, lakini mwisho wako ili uje upate zawadi yako vizuri, maana unalipwa sawasawa na matendo yako, haulipwi nje ya matendo yako. Hapana. Unapokufa kinachofuata ni matendo yako yanakufuata wewe. Kama ulikuwa unatudanganya, ndipo nilikwambia siku ile hapa hatujaokoka, tupo katika njia ya mangojeo. Siku utakapomaliza vizuri mwendo, tunasema yeye Baba, nashukuru leo nimeokoka, nimefika mbinguni. Maana yamkini kesho ukarudi nyuma, yamkini kesho kutwa ukarudi nyuma. Oh, tuko safarini. Sasa chagua moja tu, ikiwa ni Bwana mwabudu Bwana katika kweli, ikiwa ni adui ni miungu, hebu kainamia vizuri, ili siku moja ikifika upewe zawadi yako sawasawa na matendo yako ulionayo. Oh, rikaraboshandarabosika. Tunahubiri habari njema za huyu mama kachanganyikiwa. Nina akili sawasawa, yaani niko vizuri. Bwana ameachilia neema juu yangu na nitahubiri sawasawa. Yule mwenye sikio na akasikia, kazi yangu nimenao. Biblia katika nani, katika Ezekieli inasemaje? Umuonyapo mtu asiache kuwa njia zake mbaya, damu yake itakuwa juu yake. Utakapomuonya akasikia, oh, tayari Mungu anasamehe, lakini sipokuonya Mungu ataitaka damu yako juu yangu. Lazima niseme, kama ni mtumishi lazima niseme, yeyote asikie, mwenye macho na aone na mwenye masikio asikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anachunguza njia zake. Iko siku Mungu atalipwa, atatulipa sasa. Wewe unaigiza igiza vizuri, lakini kushauri Mungu hapendi vuguvugu. Hapendi. Ni heri ukaviacha, ni heri ukaacha. Umekaa ndani unawanga, umekaa kanisani bado unaharibu kanisa, unaachilia upofu ndani ya watu hawaoni, ibada ipo ipo tu, kiasi kwamba na kama hatuko kanisani. Na nasema Bwana asifiwe. Utamtambuaje mtu aliyeokoka? Oh, Mungu na atuhurumie wapendwa. Iko siku tutajuta tusipoangalia neema hii ambayo Mungu ametupa. Tusipoangalia neema hii. Watu wa Sodoma si kwamba walikuwa na dhambi sana. Kumbuka maovu yanaendelea kwa wakati huu. Na Sodoma ilikuwaje? Kumbuka maovu yanaendelea wakati huu. Ni heri mtu ajiuze, ni heri mtu aoe mwanamke mwenzake, ni heri mtu afanye anavyofanya. Mwingine atembee na chupi, toa hiyo chupi ukae hivyo hivyo, ili ijulikane kwamba huna akili. Bwana Yesu na atuhurumie sana. Mnaona mavazi kwamba hayatoshi, mnaamua kuvaa vitu vitati. Sasa nikwambie, bora utoe, maana vitu ulicho nacho hakifai. Bora utembee huna kabisa, ili uje kwamba huyu anataka msaada, tukufunga vitenge, tukufunga vitenge na magauni tukupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatembea wameona kwamba ni fashion. Oh, kumbuka siku moja inakuja inawaka kama tanuru la moto. Ndugu yangu, utajuta. Ni heri kama ni fedha ukashika jembe ukalime ukakizi mahitaji yako kuliko kujiuza. Mungu na atuhurumie sana. Haleluya. Hakuna namna nyingine zaidi ya kumwachia Mungu maisha yako. Hakuna njia nyingine, njia nyingine haipo. Mungu si mwanadamu apokee hongo kwamba sasa wewe ndugu yangu, hebu shika milioni 10 alafu utaniangalizia Sana. Ungechagua wenye vyeo, wasiyekuwa na vyeo ungeenda wapi? Wangechagua waliosoma, jiulize wasiosoma wangeenda wapi? Ha, Mungu amechagua kifungu zuri sana. Heri moyo safi tu, maana wao watamuona Bwana. Kumbe hata ukiwa maskini utamuona Bwana. Ukiwaje utamuona Bwana. Uwe mdogo mkubwa utamuona Bwana. Uwe hujasoma umesoma utamuona Bwana. Namna yote Mungu aliyekupa utamuona Bwana ukiwa na moyo safi. Rudini nami, asema Bwana wa majeshi, nami nitarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu, lakini hawakusikia wala hakunisikiliza, asema Bwana. Oh, kumbe dhambi na kutokutii hakujaanza leo. Hata wale baba zetu tutangulia walikuwa wanaambiwa rudini, lakini hawarudi. Ndio tunavyosema rudini, kumbe unasikiliza afu unaviacha. Nikwambie, kumbe yamkini siku zako unaposikia hivi ni neno ambalo Mungu amekupa wewe, yamkini siku zako zimeisha, kwamba Mungu anataka kutengeneza, afu unasema nani atengeneze hapo? Unatoka hapo fulani hayupo. Mungu na atuhurumie sana. Tunaishi kwa neema ya Bwana, tunakaa kwa neema ya Bwana, kila kitu ni kwa neema ya Bwana. Hatujui la saa 10 yamkini parapanda ikalia, au kesho au kesho kutwa, au kila mtu na parapanda yake. Yamkini nikiumwe nikaribia kufa nitamwita mchungaji. Nikwambie sasa, yamkini ulipata ajali porini, ukaenda hivyo hivyo porini ukafa. Kiburi cha mwanadamu kiko mikononi mwa Mungu. Kiburi chako kiko mikononi mwa Mungu. Yaani Mungu anakukontrol kama kompyuta. Mtu amekaa ofisini, mambo anayofanya yako ya Ulaya, lakini Ulaya unayaona. Ndivyo ilivyo sisi. Utaenda wapi wewe? Unakuwa iliyoinama chini. Tuko mikononi mwa Mungu. Tenda kazi unayoona, fanya uovu unaofanya, fanya luka angani, luka kabisa, tabisha tu usiku asilale. Sawa, ule kula nyama vizuri, lakini siku yako inakuja inawaka kama moto, ambao nikwambie utatamani kwamba mimba yangu ingeharibika nisingezaliwa. Mungu na atuhurumie sana, Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema tumrudie yeye, naye ataturudia sisi. Kumbe kanuni ya kwanza ni sisi kumwambia Mungu tusamehe, Mungu turehemu. Afu yeye anasema Mungu nilikuwa nawasubiri wanangu. Amen. Mungu ni mwaminifu sana na atatusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yangu naniacha, lakini tukumbuke kwamba Mungu anataka turudi mikononi mwake. Alafu tuombee pia. Wewe muombaji, kaa vizuri na Mungu. Ombea Tanzania, ombea na watu. Taarifa ya leo usiku Mungu amenipatia. Tuombe Mungu sana. Yaani omba Mungu, nikikwambia omba, omba. Omba Mungu endelee kuachilia amani. Maana niona kama vita fulani. Kwa hiyo sasa hebu simama tumuombe Mungu. Watu wengi walikufa, wengi, yaani wengi, mambo si mazuri. Yaani mambo ni magumu. Sasa wewe, nikisema wewe, jamani wewe uliyekaa sawa sana Mungu, hebu simama ukamuombe Mungu. Maana Mungu anasema katika Ezekieli, na nitafuta mtu miongoni mwao atakayesimama na kulijenga boma. Kumbe tukisimama kwa neema ya Mungu tutazuia hata yale ambayo Mungu amekusudia adui kuiachilia kwetu. Mwaka jana niambia Mungu njaa, na kweli njaa imetokea ni kubwa mpaka leo. Nilikuwa nawaambia watu kuna njaa wanielewe, lakini ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo tuombe Mungu na tuache dhambi. Maana utaombaje mbele za Mungu ni mchafu? Lazima utubu kwanza ndio muendee Mungu. Beba uovu, beba uovu wa nchi, beba uovu wa kila usimama kama kuhani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda kumaliza kulingana na muda nilionao. Kwa hiyo Mungu anataka nini kwetu? Umejaza nini ndani ya moyo wako? Kama umeamua kuokoka, okoka sawa sawa. Kama umeamua kutenda dhambi, wewe tenda huko sawa sawa, kama yule tajiri, ili siku moja sasa ikifika uwe kama yule tajiri aliyekuwa anatamani tone la maji. Anamwambia mtume yule Lazaro aje, angalau tone moja tu la maji. Utatamani lakini hautaona tena. Kwa hiyo nikwambie kwamba Mungu anatupenda, ndio maana anatutuma watu, anatutuma tu ili tupite watu wahubirie habari njema. Na kwenda kumaliza, wewe uliye tayari kuokoka, fuatia maneno haya. Kulingana na muda wangu nitasema haraka, lakini popote pale utakapokuwa, nenda kwenye kanisa ambalo litakulea kiroho na litakuhudumia. Simama na Mungu, sio simama na mtu. Mtumaini Mungu, ukimtumaini mwanadamu utaenda na maji. Tumaini Mungu peke yake. Weka tumaini lako kwa Mungu, sio kwa mwanadamu, sio kwa mchungaji, wala sio kwa askofu. Weka tumaini kwa Mungu. Hii Mungu habadiliki. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Naomba Mungu nisaidie katika safari ya imani. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa walioishia sala ya toba hii. Na ikabidhi na kabisa mikononi mwako. Neema yako na iwe juu yao.
Kwa kuwa umesikia maombi haya katika jina la Yesu aliye hai. Amen.